Shalom, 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 mtoto wa Mungu toa pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali kuiona siku ya leo ikiwa tarehe 13 mwezi wa 12 2021. Mimi na wewe mtoto wa Mungu, kila mara ninaukumbusha kwamba sio ujanja tungeweza kutumia au sio cheo, sio elimu na sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo ambayo ni siku inayoanza wiki hii, lakini ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tulikuwa bora kuzidi wengine. Tumesikia ndugu zetu au tumepata taarifa kutoka kwa wengine ambao tayari wamekwisha kubadilisha majina yao na kuitwa marehemu, na wenyewe wangependa kuiona wiki ya leo, wangependa kuiona siku ya leo kwanza wiki hii, lakini yote natimika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tumkabidhi ratiba ya wiki hii na akaweze kuisimamia, na tumkabidhi tena ratiba ya maisha yetu ili mwenyewe aweze kutuongoza anavyotaka na siyo kama vile sisi tunavyotaka, ila aweze kubadilisha ratiba yetu na kuweka ratiba yake mwenyewe, na tuongoze wakati tunaomaliza kuishi hapa ulimwenguni tuweze kutenda mema. Karibuni basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu na kumwambia unastahili kuhimidiwa na kuinuliwa, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Uhimidiwe e Mungu wetu na Baba yetu, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine ajawahi kuwepo au atakapokuwepo isipokuwa wewe Mungu mmoja, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunakutukuza na tunakuhimidi. Nyingine ni miungu, ila wewe Baba yetu, wewe ni Mungu. Basi tunasema asante, tumeona fadhili zako. Neno lako katika Zaburi ya 4 mstari wa 8 nasema kulala kuamka ni kwa neema tu, na sisi tumeelewa kama ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako tu. Maana wengine tumepewa taarifa, kuna ndugu, kuna warafiki wa kiroho, kuna wajirani, kuna wafanyakazi wenzetu ambao tayari wameshabadilisha majina yao wakiitwa marehemu. Na sisi sio kwamba tulikuwa bora kuliko wao, lakini ni makusudi yako, una makusudi tena nasi ni kutuongezea muda huyu. Basi tuwezeshe tutende mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Utukufu na heshima ni vyako, na ndio maana mimi na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninakuja kwanza mimi binafsi, ninasema peleleza moyo wangu, ninauleta moyo wangu mbele zako. Siweza nikajificha mbele zako Bwana Yesu. Unanifahamu ninapolala, ninapokaa, ninaposimama, ninapotembea, ninapoongea. Unajua mawazo yangu na fikiria zangu. Basi na ukabisa nipeleleze. Tazama mahali ambapo sikuweza kuwajibikia watoto wako wa kiume na kike kama unavyotaka. Uweze unioshe na unitakase, unifinyange kwa damu yako ya utakaso. Ninasogelea bomba, ninakuja chini ya bomba lako Bwana Yesu, bomba lako ya damu inayotiririka, ambayo ni damu inayoosha mioyo. Naomba moyo wangu kaufue, nifue kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitakuwa mweupe. Bwana, ninatamani moyo wangu fanane na moyo wako Bwana Yesu. Nipe moyo mpya, ndipo nitaenda kuleta huduma ya watoto wako, nitapoenda kuleta mahitaji ya watoto wako bila kuwa na lahamu lolote mbele ya utukufu wako, ili shetani asipate neno lolote akuweza kunishitaki muda na saa hii, ili niweze kumshitaki mbele zako e Mungu. Nami nikuomba kwa damu yako Yesu Mesia, nifinyange, niponde, nikanyage, unifanye kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu. Nina neno moja nitazidi kuomba. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Unilinde na kunifundisha njia zako wakati ninawabakiza wote kuishi hapa ugeneni. Asante Bwana Yesu kwa muda na wewe na kibali hiki. Basi nakubali nikukabidhi watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike, Popote alipotoa pande nne za dunia, ambaye anajinyenyekesha na sogelea kiti cha rehema, anakubali kufanya toba na msamaha, ameelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Bwana ukamuoshe na umtakase, umsafishe, umrehemu. Amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kusamehe, amekubali kutoa katika hali ya uovu na kuingia kutoa katika hali ya giza na kuingia katika nuru. Umupe kibali ili na maombi yake na mahitaji yake waweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante e Mwenyezi Mungu. Ndiyo e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mahali hapa, niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoezi na sio kwa ajili nionekane mimi, ila wewe ukaonekane e Mungu katika huduma yako. Ninaamini kwamba kwa ajili ya utukufu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu, na ndio maana ninakuomba nijaze maarifa, nijaze hekima yako. Na achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu, mratibu wa kipindi hiki cha maombi, akuwe mratibu tena msikilizaji wangu mahali popote alipokisikia ujumbe huu wa siku ya leo. Tandaniwa juu yangu, achilia mwangaza na nuru vikafunike muda na saa hii. Achilia malaika wako wazunguruke maeneo haya, achilia tena malaika, achilia tena mwangaza wako. Roho Mtakatifu akuwe kiongozi mkuu. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Ujumbe wako ni utoe kama umekusudia ni utoe siku ya leo. Unitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo, lakini wewe ukatimiza huduma yako ndani yangu. Asante Mungu wangu. Namuweka mikononi mwako msikilizaji wangu, mfungue moyo wake, moyo wake katika muda na saa hili. Neno lako Baba imujenge upya, imupe nguvu katika siku ya leo ya kuanza wiki, ila jue kwamba na Baba naendelee kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Nami ndipo nitakapomaliza huduma yangu hapa duniani, nitakapokuja kwao, ndipo nitakaposema nimefanya huduma. Asante e Mungu. Basi ninaomba katika jina lako Bwana Yesu, nanyamazisha shetani na utawala wake wote. Anisikie na muda na saa hii, hana mamlaka ya kuweza kuzuru huduma hii. Rikasaka rikasaka rakasako roko saka rimamasaka. Ninafunga utawala wako wote Ibilisi, na usimzuru msikilizaji wangu wote mahali popote alipo. Akisikiliza ujumbe wa leo, haijalishi iko ndani ya gari, iko ndani ya treni, ameikala nyumbani, amelala kitandani, yuko kazini, yuko ndani ya ofisi yake, usimletee maneno mengine, usimletee mawazo mengine. Nimefunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alianza katika kipindi cha asubuhi. Kwa wale walio kwenye grupe, ndipo alipoitia watu wote ili kila mmoja akajipime wakati ambao ungali hapa ugeneni, ungali unatembea hapa ugeneni duniani. Maana yake alisimamia neno la Mungu linalotoka katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema kwamba kila mtu ajipime au apime kazi yake au apime mwendo wake. Pima mwendo wako, pima huduma yako, uangalie bila kuangalia mtu yoyote. Na kama alivyosema, ukaangalie kama mwendo wako ni mwema, na ukaangalie maana yake kila mmoja tena ataubeba mzigo wake. Kuna mzigo, kila mmoja anapewa ana mzigo wake, na ndio maana unaona matatizo yako tofauti, kila mmoja na tatizo yake, mwingine na tatizo yake. Na ukijua hivyo, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ili uweze kuwa mnyenyekevu, usiweze ujisifu kwa wengine, au usione kama wengine wewe uko bora kuliko wengine, lakini uone kwamba wengine kama wako bora kuliko wewe, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, naukaribisha na katika ujumbe wa siku ya leo nami ambao unasimamia kwamba tujue kama Kristu anakufahamu. Kristu anafahamu kondo zake, anafahamu. Ikiwa na wewe ni kondo yake, basi na wewe unafahamu sauti yake. Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika neno la Mungu linalotoka katika Injili takatifu ya Yohani. Injili takatifu ya Yohani sura ile ya 10, nitasoma mstari wa 24 hadi wa 30. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristu Nazareti.
Basi Wayahudi wakazunguka wakamuuliza, utatuacha katika mashaka mpaka lini? Kama wewe ndiwe Kristu, basi tuambie wazi. Yesu akawajibu, nimewaambieni lakini hamsadiki. Kazi ninazozifanya mimi kwa jina la Baba yangu zinanishuhudia, lakini nyinyi hamsadiki, kwa sababu nyinyi si kondoo wangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, mimi nawajua nao hunifuata. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mikononi mwake Baba. Mimi na Baba tu umoja. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tunasikia kwamba Wayahudi waliendelea kumfuatilia Kristu na kumuuliza kwamba wewe utatubakiza kwenye mashaka lini? Maana yake ikiwa wewe ni Kristu tuambie. Maana yake waliishi pamoja na kutembea pamoja, lakini walikuwa bado hawajamfahamu kama Kristu ndiyo mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Nijiulize leo na wewe ukajiulize. Inawezekana na leo na wewe ungali unasema maneno kama hayo. Maana yake hujamfahamu kama Mungu yupo, kama Kristu kweli anatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana unabakia katika mashaka, unabakia unatumikia mabwana mawili. Maana yake ukishafahamu kwamba nina Mungu mbinguni aliyo na uwezo, nina Yesu Kristo ambaye ameshinda kila mamlaka yote ya ule mwovu shetani, usingekuwa unategemea mizizi tena, usingekuwa unatembea njia mbili tena, unategemea binadamu na unategemea Mwenyezi Mungu. Maana yake ungali katika mashaka, uko katika kikundi hicho kama cha Wayahudi, haujamwelewa, haujamtambua huyu Kristo, ungali unafutafuta. Lakini leo Kristo anaenda kukwambia na kuweza kujibu, na ndio maana amewajibu, tazama kazi ninazozifanya za Baba, kazi ambayo Baba amenipa niifanye inanishuhudia. Itashuhudia kama mimi ni Kristu au kama mimi ni mwana wa Mungu au sio hivyo. Kristu akawajibu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo wewe baba, mama, kijana, binti, unafikiria nini? Unawaza nini juu ya Kristo? Unawaza nini juu ya Mungu? Au ngali na mashaka? Maana yake unasema kiwa Mungu yupo, mbona ndoa yangu inateleleza, mbona nina matatizo, mbona mume wangu hajaacha ulevi, mbona mume wangu hajaacha uzinzi? Mungu yupo kunisaidia. Unakuwa kwenye mashaka, na ndio maana unapokuwa kwenye mashaka unaanza kutegemea mizizi, unaanza kuuliza ni wapi kuna mganga wa kienyeji anaoweza kunisaidia ili mume wangu asiende kufanya usharati, asifanye uzinzi, asinisaliti, au mke wangu asiweze kunisaliti. Ni nani anaweza kunisaidia ili uchumi wangu kaweza kuongezeka? Ni nani anaweza kunisaidia ili cheo changu kiweze kuongezeka? Ni nani anaweza kunisaidia ili niweze kupata kazi? Niweze kupata kazi. Ni nani? Ni nani anaweza kunisaidia ili nifanikiwe kwa haya, nipate mume, niolewe, maana miaka yangu imeishi, miaka yangu imeenda. Ni nani anaweza kunisaidia nipate mtoto, maana nimeona kwamba kuna ushirikina na ndio maana sababu sipate mtoto.
Unaanza kuangalia, unakwenda kwenye mashaka, unaanza kutegemea binadamu, unamwacha Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ila leo nawaambia kwamba tazama, anakuja kuniambia na kuambia kama ungali na mashaka, tazama kazi anazozifanya, angalia kazi anazozifanya Kristo kwa wale wanaomwamini. Anaendelea kutenda kazi, kazi zake zinaonekana. Unaamini kama jamani kwamba Mungu yupo na kazi zake na mkono wake, mkono wa utendaji, anaendelea kuwatendea wale ambaye wanamwamini. Tumusifu Yesu Kristo. Leo kila mmoja kajiulize, ninataka uweze kubadilisha mawazo yako ambayo ulikuwa unaona kwamba kwa nini shule nisifaulu, kwa nini ninaolifanya liende, ili uende kwenye mashaka, ili Ibilisi akudanganye. Anataka kudanganya, lakini nataka tena nikwambie, ili uweze kusimama imara, ili uweze kuangalia imani yako, ili uweze kusema kwamba tuna Mungu mbinguni. Haijaisha duniani na yumba yumba, kuna kuyumba yumba maana yake, lakini maandiko yanaelezea vizuri, ni lazima maandiko yatimilike. Na ndio maana juzi niko nasema juzi Ijumaa niko nasema kwamba hata duniani yumba yumbe, lakini ikiwa Kristo umemruhusu ameingia ndani ya maisha yako, ameingia ndani yako, utatembea bila hofu, hata ikiwa ni magonjwa ya nyakati, magonjwa ambayo ameambiwa, hata yale atakapotokea zaidi ya hayo na yale atakapoonekana, hautakuwa na hofu, hautakuwa na woga, maana Kristo mwenyewe ambaye ameyashinda yote ndiye anakutia nguvu. Amekuondolea hofu na unatembea kwa salama. Amekuondolea hofu. Nikisema katika nchi za Europa, nikitazama huku kama wengi wanatembea hata barabarani wamevaa maska, maana yake ya woga na hofu inatawala mahali popote. Anakosa kupokea hewa ya nje, anafunga tena mafua yake. Hofu, hofu. Maana ndio maana Kristo leo anajibu anasema kwamba hao akawajibu akasema, Yesu akawajibu, nimewaambieni lakini hamsadiki. Kazi ninazozifanya mimi kwa jina la Baba yangu zinanishuhudia. Haleluya, haleluya. Nimewaambia lakini hamkuweza kusadiki. Habari njema inahubiriwa, watumishi wa Mungu wanazidi kuwapa faraja, wanazidi kuelekeza, wanazidi kuwaonesha njia na mwenendo wa kwenda katika nyakati hizi, lakini wengi hawataki kusikiliza. Wengi wanaona wananisumbua kwanza, masumbufu. Mbona huyo ananisumbua kila mara, ananitumia ujumbe? Mbona mimi kila mara? Ndio maana mimi nasema mbona ananisumbua kila mara, ananitumia ujumbe, mbona bora angenitumia fedha. Nataka nikwambie kwanza, neno la Mungu ni bora kuliko fedha. Fedha utaikula, utaili itamalizika, au itakupeleka hali ya kuanguka tena kuua moyo wako. Lakini neno la Mungu ina uhai. Neno la Mungu ni chakula bora. Hiki ni chakula ambacho hakioze. Hiki ni chakula ambacho hakitoke ndani yako. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Yesu anawaambia hawa hawakuweza kusadiki. Hawaweza kusadiki, maana hao sio kondoo zangu. Hao sio kondoo zangu. Maana yake Kristo anajua walio wake, anawatambua. Kama vile Ibilisi anajua na yeye mwenyewe aliyowaweza, nasema wale ni mali yangu, pale ni mali yangu. Anapigana na kila mara, ndio maana inaukumbusha, ananitafuta mimi, anakutafuta wewe ambao umemwamini Kristo. Lakini jipe moyo, maana leo utapewa jibu tena hapa hapa. Neno la Mungu inaendelea kusema kwamba lakini nyinyi nimewaambia, lakini hamkusadiki kazi ninazozifanya. Lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu nyinyi ni kondo, si kondoo wangu. Kondoo wangu unisikia sauti yangu, mimi nawajua nao wananifuata.
Kondoo wangu, Yesu anasema kondoo wangu kuisikia sauti yangu mimi na kuwaita na kunifuata, maana najua na ninajua wale ambaye wamemwamini Kristo, wamemruhusu Kristo akaingia ndani yake, wanamfahamu, wanajua sauti yake. Anapowaita na wanafanyaje? Wanasikia. Anaposema mwanangu fanya hiki, wanafanya. Anawaelekeza, maana amewamwagia Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu ni sababu ya kuyapata yote. Anawaelekeza, anawafundisha, kila mara anaenda nawaambia. Na Yesu anasema wanasikia sauti yangu, ninawaita nao wananifuata. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Wewe umerozesha jina lako. Nilisema Ijumaa nikasema rozesha jina lako katika kitabu cha uhai, ukalifute mwenyewe jina lako katika kitabu cha mauti. Nilisema Ijumaa, maana yake ukikuwa ulikuwa muongo, maana yake ulikuwa msharati, ulikuwa na msalati, ulikuwa unamsaliti mume wako au mke wako, au ulikuwa unatenda uzinzi na wengine. Wewe ni kijana, ni binti, kubali kufuta jina lako mahali hapo, ukaliozeshe katika kitabu cha uzima. Leo ninasema lozesha tena jina lako katika kondoo za Bwana wetu Yesu Kristu, ambazo naziita zinamsikia, ambazo naziita zinamsikia, ambazo zinamjua, ambazo zinajua sauti yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Jina la Yesu ipewe sifa, mtoto wa Mungu. Leo unakubali, maana wakati uko nao. Tunajua Yesu aliko walimuuliza mitume, tuambie. Ukisoma katika kitabu cha Injili takatifu ya Mathayo 24 vizuri yote utaelewa vizuri. Akanawelekeza nyakati, lakini akisema kama watu nasema, oh, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho wa dunia. Wanaozungumza, wanaoona coronavirus haya, hizi dalili ni dalili tu. Wanaoona mambo vita, uwaje katika nchi tofauti kama vinavyoandikwa, wanasema kwamba hapana. Ila Yesu amesema kwamba ni lazima kwanza habari njema ikahubiriwe ulimwenguni wote, kila kiumbe kiisikie habari njema, ili wale watakapokubali kumkubali kusikia sauti ya Yesu waweze kuokolewa, waweze kuokolewa na aweze kuwapata. Na ndipo wakati mwana wako atakapoweza kurudia. Lakini ni lazima kila kiumbe kianze kiusikie ujumbe wa Mungu, kila kiumbe. Na ndio leo anaelezea na kusema kwamba kondoo zake wanamfahamu, wanajua sauti yake. Wewe unamfahamu Kristo au ngale kwa wale walio na mashaka, wangali na mashaka? Ni kweli unaingia kanisani, unaenda kwenye madhehebu, unatoa kila mara, ninasema sadaka, unajitoa, lakini bado haujamfahamu Kristo. Leo ninakutuma wende ukamfahamu Kristo, wende ukajifunza kupitia maandiko matakatifu, kusikiliza ujumbe wa Mungu, ukaelewe, ukaelewe vizuri lile neno nao lipokea lipeleke katika matendo. Leo ninakwambia jifunze kuachana na uongo, jifunze kuachana kula rushwa, jifunze kuacha tamaa, kuacha uzinzi, usharati, majivuno, ukajifunza unyenyekevu, uone kama wewe wengine mnalingana. Haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi na cheo kikubwa, lakini mbele za Mwenyezi Mungu tunalingana. Ijumaa nilisema Mungu anatazama ndani, anatazama moyo wako. Kama pepo nilivyosema, na pepo wabaya wanatazama ndani ya moyo wa binadamu, wanaangalia kama umevaa Kristo, na ukiona kama umevaa Kristo ndipo atakuogopa. Hawataogopa sauti, hawataogopa maneno, lakini wenyewe wanatazama na wenyewe wanaangalia, yule kuna Kristo, kuna Yesu Nazareti. Na wakiona Yesu Nazareti ndani yako, pepo zitakuogopa na utaamuru na zitanyamaza, maana zitamuona mfalme wa wafalme. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu, Kristo mwenyewe anawajua watoto wake. Watoto wake wanasikia sauti, maana yake wanaposikia ujumbe wanapeleka katika matendo, wanaenda kuiga, kujifunza.
Mtumishi wa Mungu Jesca alisema ndipo kuwa mwanafunzi wa Yesu, kuwa mwanafunzi, tunaitiwa kuwa wanafunzi wa Kristu, kujifunza kutenda mema, kujifunza neno lake na kulipeleka katika matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo akasema tena, kondoo wangu, anasema kwamba mimi nawapa uhai wa milele, nao watapokea, hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Yeye Kristo atakupa uhai wa milele. Chagua anayekupa uhai wa milele na anayekupa raha ya muda, anayekupa uzima wa milele, uhai wa milele, na anayekupa raha ya muda. Wengi wanakimbilia raha ya ulimwenguni, wanakimbilia mambo ya ulimwenguni. Ijumaa nilisema umeacha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi. Hakuna muda tena, hakuna muda wa kukaa, hakuna muda tena ufanye kazi yake, hakuna muda tena wa kuweza kuomba, hakuna muda tena wa utulivu wa kutafakari neno lake, wa kujifunza. Lakini uko busy, unasema uko busy, unaenda haraka haraka, kila kitu ni haraka haraka, ninakimbia na muda. Ni nani ambaye ameweka muda? Ni nani ambaye ametengeneza muda? Muda wote tuko nao ni wa nani? Leo ninakuuliza wewe ambaye unakimbia, tulia mbele za Mwenyezi Mungu, weka utaratibu na kamwekee muda maalumu wa utulivu, wa kumsifu na kumwabudu, wa kumtukuza kwa ajili aliyoweka pumzi ndani yetu. Maana ametuumba tumwabudu na tumusifu na tumuinue, lakini tunaweka sababu. Lakini kila mara ninasema mwenye nyumba atakuja wakati ambao haujui, ambao haujapangilia muda. Kwa nini haujapangilia muda lini mauti tanikuta? Kwa nini sijapangilia muda niseme muda huyu fulani ninakimbia saa 6, saa 7, saa 8 Kristo anakuja kunichukua? Mbona hujaweza kuweka ratiba? Haujaweka kwenye ajenda yako wakati ambao mwenye nyumba atakuja kukuchukua? Au kwa nini sijaweka atakuja kunichukua lini? Muda wote ni wa Mungu. Panga muda wako vizuri. Sitaenda mbele za Mwenyezi Mungu nimwambie nilikuwa busy na kazi, nilikuwa nafanya kazi ili nilishe familia masaa 24, ndio maana nimekosa. Nimeamuru kuacha huduma yako, nimeamuru kuacha kazi yako, nimeamuru kupitisha, nimeamuru kila kitu nipitishe tu niende katika shughuli ya ulimwenguni. Ijumaa nilisema tuangalie, tuwe macho, lazima tuwe macho, ndio neno nilisimamia, maana tusinaswe na urefi na shughuli za ulimwenguni. Ni kweli, fanya kazi, Mungu anapenda tufanye kazi, lakini weka ratiba yako vizuri, isikuwe sababu ya kumwacha Mungu, isikuwe sababu ya kuacha kuomba, isikuwe sababu ya kuwa na muda mtulivu wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu, ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Roho wa Mungu anahitaji utulivu. Roho wa Mungu anahitaji utulivu. Tenga muda wa kama wewe ni Mkristo, kwa wale ambao ni walio katika kanisa kama wa Kristo, tenga muda wa kwenda kuabudu Ekaristi Takatifu. Wende ukafanye muda wa utulivu kama hiki kipindi cha Majilio, ukaweke muda wa kwenda kuabudu mahali ambapo uweze kupata basi kwenda kuabudu Ekaristi Takatifu. Tenga muda wende kanisani, wende nyumbani, hata nyumbani kwako tena, chukua muda wa utulivu, ukaongee na Mungu, ukasome neno la Mungu, ukatafakara mahala ambapo umeweza kwenda kinyume na ukaweza kufanya toba na msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ninakuelezea kwa ajili ya maandalizi, ili mwenye nyumba atakapokuja usiku, atakapokuja ndugu yangu kikuwa kazini, atakapokuja ndugu yangu kikuwa ndani ya gari unatembeza barabarani, atakapokuja ndugu yangu kikuwa mahali popote umelala, ukikuwa mezani unakula, ukikuwa ndani ya bafu unaoga, ukikuwa unatembea unaenda kuemea, akute uko tayari ili uweze kumuona Kristo, uweze ukaribishwa. Usiseme kwamba sijaambiwa.
Naamini sauti ya Mungu kila mara unasikia, lakini wanaosikia ni wale waliye na roho ya kupokea. Maana maandiko kama nasema habari njema tuliyoihubiri kama kueleweka au kusikika, ilaacha kusikilika kwa wale ambaye hamhitaji Kristo, lakini kwa wale ambaye wanamhitaji, wamemkubali Kristo akaingia ndani yao. Nina imani nami kama inawabariki, inabadilisha maisha yao zaidi, inawainua tena kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anasema kwamba, Yesu anasema kwamba hakuna ambaye anaweza kuwatoa mikononi mwangu, maana alionikabidhi hao ni mkuu kuliko wote. Anashuhudia kwamba Baba wa mbinguni ni mkuu kuliko wote, ni mkuu kuliko hiyo miungu unayoitegemea, hiyo mizizi ambaye anategemea mizizi. Inawezekana unanisikia ungali unaenda kwa waganga wa kienyeji, ungali unaweka unategemea mizizi ndani ya maisha yako, ndani ya uchumi wako, ndani ya biashara vyako, bidlife yako. Lakini leo ninakutuma, tegemee Yesu. Hao wote nilisema waganga wa kienyeji mnawaona wakibadia kuwa mauti, wakigeuza masauti yao. Utakimbilia nani? Baba, mama, kijana? Ukienda wala ukienda, unaenda unakuta amefariki. Na ndio ulikuwa tegemeo, alikuwa anakupa mizizi ya kulinda. Mutaacha kuacha kuwa wapumbavu lini? Anakupa mizizi itakulinda. Weka ndani ya chumba chako, weka ndani ya nyumba yako, itakupa wateja. Weka ndani ya duka yako. Leo acha mtoto wa Mungu, ninakutuma kuita Yesu. Yesu akalinda maisha yako, Yesu akalinde na kila uliko nacho, Yesu akalinde mifugo yako, Yesu akalinde mashamba yako, Yesu akalinde akili yako, Yesu akalinde cheo chako. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana yeye ni mkuu kuliko watu wote, ni mkuu kuliko miungu. Yeye ni Mungu anaoishi, yeye ni Mungu anaotoa uhai, lakini wengine ni miungu na hawawezi kutoa uhai. Nalimaliza kasema Kristo na Mungu ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. Yesu anashuhudia kwamba hakuna yoyote anaweza kumnyang'anya mtoto wake, maana aliyomkabidhi mtoto wake ni mkuu, ni mkuu kuliko watu wote. Kubali kuamini huyo aliyo mkuu kuliko watu wote, kuliko kutegemea mizizi, kuliko kutegemea visiyofaa, kuliko kutegemea vitu ambavyo havina uwezo, havina mamlaka, haviwezi kusaidia ni miungu. Lakini leo nakutangazia habari njema, ninakutangazia habari njema ya Yesu, ninakutangazia neno ambayo inaweza kukuokoa, inaweza kuokoa familia yako, inaweza kuokoa ukoo wako. Kubali kubadilisha, kuorodhesha jina lako katika kondo za Kristo, katika kondo za Kristo. Hata Kristo akija leo akute jina lako liko katika kondo zake, akute jina lako liko katika kondo zake. Futa ndani ya kondo za Ibilisi, futa jina lako ndani ya wizi, ndani ya uongo, jarusi, kiburi, ubaguzi, mipangilio ya uwaji, ubaguzi wa nchi, wa taifa, wa kabila na mambo mengine kadhalika. Kubali Yesu, maana hana ubaguzi. Angebagua mimi ningekuwa wa nani? Wewe ungekuwa wa nani? Kama angeangalia wao wafupi, angeangalia weusi, angeangalia wembamba, wanene, angeangalia maremavu, virema, vipofu, viziwe, wangeenda wapi wengine? Lakini yeye anatupenda wote. Alisema tuumbe binadamu kwa mfano wetu. Maana yake kila mmoja anafanana na Mungu. Sema ninafanana na Kristo. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ubarikiwe tena. Nikutakia maandalizi mema tena ya kuelekea katika kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Maana yake ukumbusho au wakati wa kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo mfalme. Wengi wanasema kwamba katika siku hiyo, lakini tunavyokumbuka Kristo, ukubali kama angezaliwa leo angeukuta ukoje? Angekuta kama kirudi. Maana yake sasa atakuja kutuchukua. Atanikuta nikoje? Ataukuta ukoje? Kila mmoja Kama mtumishi alivyosema, ukatafakari mwenyewe, ukaangalia umefikia wapi. Lakini nakutakia usonge mbele, usirudie nyuma, maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni mkuu kuliko vitu vyote na kuliko watu wote. Amina. Ubarikiwe sana. Ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwenye nguvu na mamlaka, mwalimu wa ukweli, na kusiendelea kuwafundisha watoto hao wa kiume na kike ili waweze kuelewa zaidi, nao wafundishe wengine, wasaidiane katika safari tuko hapa duniani, ili sisi wote turozeshe majina yetu katika kitao au katika kondo wa mwana, kondo za Kristo mfalme. Roho wa Mungu, fundisha na yale yote ambayo sikuweza, yale yote ambaye tayari katika kipindi hiki hakuweza kuyafundisha zaidi, basi yakamilishe yote kama vile unavyotaka, nikiamini kwamba neno la leo itaenda kuinua mioyo ya watoto wako, itaenda kuwasaidia tena, itaenda kuwainua zaidi, itaenda kuzaa matunda ya kudumu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, naenda kuomba katika siku ya leo. Wacha tuombe. Tuombe kwa ajili ya imani. Imani, maana imani na yumba yumba. Ndio maana kila mara watu wanategemea mabwana mawili. Tuombe. Omba Mungu akupe imani, akuongezee imani, akuongezee moyo wa imani katika unalolifanya, ukijua kama utegemea Mungu kwa Bwana na Mwokozi, kama yeye anaweza kusaidia na kukuokoa. Na tunaombea kwa ujumla walio wagonjwa kulingana na mahitaji aliyotumwa. Basi tuende kuita damu ya Yesu. Ukiwa ni mgonjwa, basi weka mkono mahali popote unapoumia, mahali pa unapoumia, au muweke mgonjwa mko pamoja naye, awe yule ambaye anasumbuliwa tena na nguvu za giza, muwekee mkono kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ambaye imemwanguka ikafanya amani duniani na mbinguni. Karibuni sasa mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Nina uhakika Yesu yuko mahali hapa ili aweze kukushuhudia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Naosha damu na mategemeo,
Tuombe.
nahitaji damu ya Yesu.
Mtakatifu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninakuja mbele zako mimi pamoja na wasikilizaji wangu, tukisema asante kwa neno lako, asante kwa fadhili zako, asante kwa yale yote unayoyatenda. Basi kama ambavyo umenisemesha niombe kwa ajili ya imani Baba, maana wengi walio na mashaka, ili uweze kuongeza imani ndani ya watoto wako wala ambako na kulilia Bwana, ambaye inakuwa sababu ya kutegemea mizizi, ya kutegemea wewe na kutegemea waganga wa kienyeji, ili leo waweze kufuta aelewe kama wewe ndio Mungu peke ambaye ulio na uwezo na mamlaka juu ya mambo yote. Baba, ninaomba Mtakatifu, tazama mitume walisema uongezee imani, nasi leo tunasema ongeza imani, ongeza imani msikilizaji wangu, ili imani yake iweze kuinuka tena wakati wa changamoto, wakati wa zoruba inapoingia, changamoto inapoingia ndani ya maisha yake, changamoto ya magonjwa ya uchumi, changamoto ya mambo mengine tofauti, aweze kusimamia imani, aweze kujua kama wewe Mungu uko pamoja naye, aweze kuamini kama wewe Mungu unatenda, aweze kujua kwamba wewe ndiyo jibu, ndi jibu ya kila swali. Wewe ulisema tuombe kwa kila jambo, kwa kuomba na kushukuru, mambo mengine kwa kila hali tuwe na shukurani, na kila mahitaji yetu tukuletee kwa kuomba tu na shukurani. Basi ninaweka watoto wako wakati ambao wanaona zoruba, wanabadilisha mawazo, wanaingia katika ukiri ulimwengu, wanasababu kama wewe ni Mungu, ni baba yetu, wewe ni Mungu usioshindwa na kitu, wakategemea mizizi. Lakini leo wanasema, wanakata, wanamwambia Ibilisi kwa heri, na ndio maana wanaomba wajalie imani tena ya kusimama imara wakati wa zoruba, wakati wa changamoto, wajue Mungu wetu, hata tuna shida, hata naona ni mlima, hata tunaona kwamba kuna Mabonde mbele zetu, tunaona ni milima mbele yetu, lakini wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu yetu, tatutetea. Mungu, ninaomba ukawajalie tena, ukaongeze imara mamasi tanto taramakasiko rimamasika ramasako rokosika rimamasaka, ukaongeze imani Jehova, imani ya kusimama imara wakati wa changamoto, wakati wa zoroba, wakati wa shida, wakati wanaona kwamba hakuna mlango, hakuna kupitia, hakuna njia, ili wasimame imara, ili waelewe kama wewe ni Mungu unaopasua njia asipokuwa na njia, unapasua mlango asipokuwa na mlango, unafungua mlango asipokuwa mlango, ili waweze kusimama imara. Ambao walikuwa wamekata tamaa kwa ajili ya kuolewa, kwa ajili ya kupata mtoto waliowatasa, wale ambao wanakata tamaa kwa ajili ya kupata kazi na mambo mengine kadhalika. Jehova, sasa muongeze imani tena, uongeze nguvu, uongeze imani ili wakutegemee watakaposema, tazama, haijalishi matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi na mabonde ni mengi, lakini Mungu wetu yupo, Mungu wetu yupo, Mungu wetu harare, na Mungu wetu ameshuhudia, amesema, ninajua niliyowapangia, maana nimewapangia sio mabaya, nimemapangia mema. Rata tantaramatanta rata tantromata tantromata tanta tantromata tantromata rimamasiro koroko sika ramamasika. Wewe ni baba yetu na msaada wetu, wewe ni jibu letu, wewe ni kimbilio letu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Adonai, maana wewe ni Eshidai, wewe ni jamadari mkuu Jehova. Asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa wale ambao unaenda kuongezea imani tena, asante kwa wale ambao umeongezea tena. Asante Jehova Jire, ninaukabidhi tena walio wagonjwa. Tazama ambaye ameshika mguu wake, ameshika mafua yake, ameomba kwa ajili ya homa, muda na saa apumue. Wengine wako katika koma, wengine na maumivu, wengine wanasumbuliwa na vitu vinatembea ndani ya miili yao. Bwana, vikateketee kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ambaye anasumbuliwa na kila kitu kinatembea ndani ya mwili wake, ambao ni sababu ya ushirikina, katika muda na saa hii ameweka mkono kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninaongoa kila mumea ambaye umepandwa ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, kijana huyo, baba huyo ambaye umemsumbua muda mrefu. Haijalisha ni siku tatu, haijalisha ni wiki, haijalisha ni mwezi au miezi kadhalika, vikimsumbua ndani ya mwili wake, anasikia ninatembea kama nyoka ndani ya mwili wake, lakini siku ya leo ndio siku ya mwisho kwa damu ya Yesu. Rapatatorokota, naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewatendea, ambaye kuna teso na vile natembea kama nyoka ndani ya miili yao. Asante Bwana Yesu. Endelea kutembea kwa wale wote walio wagonjwa ambao wamesumbuliwa na kisukari, wengi presha 10 imepanda, wengine imeshuka zaidi. Bwana ukarekebeshe. Ninaita damu ya Yesu. Mkono wako sio mfupi, hakuna aliyokuja mbele zako tangu zamani. Aliyokuja mbele zako Baba alikulilia Jehova ukamuponye, na analirudia Bwana Yesu pia upokee uponyaji. Na huyo mama, baba, kijana, binti ambaye amelia muda na saa ameungana pamoja, ninaomba Bwana Yesu achilia uponyaji, ikiwa ni roho ikakuwe sawa, ikiwa ni damu ikinatoka ikakuwe ikazuie katika muda na saa hii, ikiwa alikuwa na harisha nafunga kuharisha, ikiwa ni kutapika nafunga utapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu kanene mema, ikanene mema muda na saa hii, magonjwa vidonda vikakauke, wanaofanyiwa operation Bwana ukaunganisha mifupa, unganisha mishipa, ongoza madaktari wanapokwenda kuwafanyia upasuaji Bwana ukaongoze, natakasa kwa damu yako vyombo wanavyotumia, ongoza mikono yao, natamka uzima, natamka uhai juu ya baba huyo, ya mama huyo ambaye anafanyia operation na siku ya leo, ambaye anafanyia operation na siku ya kesho, ataenda upasuliwa kesho au siku ya leo, kwa Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natangaza uhai, natangaza uzima. Bwana aliyekuwa anasumbuliwa na kikorozi, kikorozi gatoweke, karatatatototatata, karatatatototatata, kikorozi kinafutika kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na wanaosumbuliwa na mafua, wanaosumbuliwa na kichwa, naachilia uzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa damu ya Yesu, gusa wanaosumbuliwa na tumbo, wagusa wanahitaji amani. Wewe unaitwa Shalom, achilia amani. Wanahitaji kuolewa, wanahitaji uchumi, wanahitaji kutoka katika hali ya madeni. Bwana Yesu kawashughulikie. Wanahitaji kusoma, watasa ukawaguse, gusa tumbo za watasa, wajazito katika wiki hii, watapojifungua jifungue salama, wanapokuwa na mashida Bwana, ninateketeza kinachoweza kuzuru mtoto wa mama huyo, mtoto wa mama huyo, au haijalishi amesemwa na maneno namna gani, ameweka mkono wake juu ya tumbo lake, ninakiweka kiumbe hicho, ninamweka na mama huyo kwa daramasakarika sakoroko saka kuroma mamataramataka nikataramataka masika. Natangaza uhuru, natangaza uhai, natangaza uzima juu ya mtoto wako, juu ya kiumbe hicho na juu yako mama. Ubarikiwe sana. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, utukufu na heshima ikurudie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, nikutakie kila heri, lakini usisahau mimi na wewe ni wasafiri, tusije tukijisahabu, tukijua kama ni wasafiri, tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wako wote, ubarikiwe katika wiki hii, ubarikiwe na mipango yako yote na ratiba yako yote uliyopanga katika wiki hii. Mungu akujalie na akujibu, uone fadhili zake. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali chake. Amen.